Ushukuriwe wewe ambaye umepata fursa ya kubonyeza video hii, na hakika tumeweza bwana kukamatika pamoja.
Kamata, kamata, kamatika, kamata.
Basi ni chaneli lako moja tu konki lenye kutoa burudani East Africa na Tanzania kwa ujumla. Nazungumzia Planta Media bwana, kamata kamata, tumekamatika mzee wangu. Bwana, wanafiki tu wanakuambia kama unaweza kukamata basi ungekamatia na BT. Hakika bwana, mti wenye matunda siku zote ndo unapigwa mawe na vitofa na makota yote. Bwana, nipo hapa kwa ajili ya kukuwekea tu baadhi ya sehemu ambazo Diamond Platnumz bwana, sisi kama mashabiki wake nguli wa damu ambao tunafuatilia vitu vya ndani vile, tunaona kama kuna baadhi ya maeneo amebugi hivi ama lugha ya mtaani tunasema amedema, lakini hakunaga ambacho kibaya eti kisiwe kizuri au kizuri kisiwe kibaya siku zote, na huwezi kuwa perfect 100%, kwani wewe sio Mungu bwana. Basi kabla sijafika huko ambapo nataka niwapeleke bwana, binafsi video nimeielewa sana kuanzia pande zima la quality. 4K imesimama pale ikoma kabisa, ni full HD. Bwana, unaangalia una enjoy. Pia ukiangalia color zilizogongwa mule ndani bwana, alifanya color grading, shout out popote alipo, ametisha kinoma noma, tena amewakilisha vyema katika pande zima la quality. Pia ukiangalia dance style, move ziko fresh, dance ziko fresh, lakini kikubwa kilichonikosha mimi nisifiche bwana, ile scene ya mwishoni kabisa ambaye amekula kifalme fulani, naona ni idea fulani konki ambayo imetumika, maana mavazi ya kifalme yako mengi mengi hivi, lakini hayo ni ufalme fulani zile, si nizungumzia kingdom fulani ambazo tumeishia kuonaona kwenye movie, afu amecheza nazo hivi, unajua zile, alafu kuna kala fulani imepaushwa pale, kama kuna teal and orange imepigwa hivi, tushazoea teal and orange kuiona katika scene za beach, sehemu za baribari, mawingu, lakini ameipiga pale pale afu ameiwekea kala fulani hivi orange orange, ametisha. Lakini kikubwa bwana ni mpangilio wa B-roll na performance. Bwana, asiyejua maana B-roll ni zile unaona monde mara kalamba lips, mara sika shika mikono, mara kamera imemulika mapete, macheni, manini, mameno ya dhahabu ya almasi, manini. Zile ndo tunaitaga B-roll bwana, zimepangiliwa na zimepangika. Lakini pia tunasema performance ni sehemu ambazo anahitajika kuimba, basi tumeona ameimba. Sehemu ambazo zinahitajika B-roll na soundtrack ikiwa nyuma, basi pia tumeziona. Ndio maana nikasema mpangilio umekaa mzuri, na sehemu za kudance pia tumeona watu wana dance. Sio ngoma zetu kama za zamani zile, mwanzo mwisho mtu anaimba, mwanzo mwisho watu wanacheza. Tupeane nafasi basi, kama tumepanga kuonyesha dancing, zio dancing zionekane, tumepanga kuonyesha B-roll, mathamani yetu kutuvimbiana nini, basi pia yaonekane, na pia kama kuonyesha kuimba, basi pia uimbe kweli kweli. Bwana, mavazi ya Rova kiasili naona yametisha kinoma noma. Kuna baadhi ya sini tunaona wamevaa kikacha zaidi. Hii pia inazidi kukuza utamaduni wa nchi yetu na kuendeleza jamii zetu kuendelea kutambulika zaidi nje kama alivyofanya katika red carpet ya BET. Tunaona ameingia na vazi la Kimasai na vitu vingine. Huku pia kuna baadhi ya sini kama unavyoona hapo, wasichana wamevaa kama wanaita shanga za kienyeji zile, yani majani majani nini, setup kiujumla kwamba imekaa poa ama ni. Lakini pia uwepo wa Lavalava na Estukize katika video wameonekana sini moja moja tu, na nikaona au umepita tu umesafisha macho basi. Watu wawili wameweza kuonekana wamenogesha fulani hivi, angalau wameonekana mara moja tu, wametisha kinoma noma. Bwana, twende katika sehemu rasmi sasa. Nazungumzia kuna baadhi ya vipengele ambavyo ni vichache sana, lakini na imani kupitia sisi anavirekebisha na kuendelea kufanya poa zaidi huko mbele ya ngoma zijazo, kwa sababu tunatarajia albamu soon as possible kwamba itashuka masikioni kwetu bwana. Basi na kama unavyojua albamu inakuwa na ngoma kadhaa kadhaa kadhaa, basi tutarajie video nyingi za back to back kutoka kwa Diamond Platnumz ambazo hizo inabidi ya marekebisho madogo madogo yameyaua bwana. Bwana, cha kwanza hii ngoma ambacho kitu ambacho sijaipenda mimi binafsi, ameweka yani amewapa sini kubwa sana wanawake. Naona hata katika mambo ya challenge imekuwa ni limited sana kwa wanaume. Yani nimepitia kurasa yake ya Instagram, hata challenge zile alizoweka asilimia kubwa kabisa ni wanawake. Wanaume nimeona video ambazo hazizidi tatu ambazo wakidansi, lakini pia hata katika video umeona ukurasa mzima wote katika dancing, hatuone akina Yobo kama tulivyowazoea, akina Zungu, akina nani, hatuwaoni. Tumeona wakina Angel Nyigu wakitawala jukwaa, au sio, pande zote kwamba ni wanawake watupu. Kwa hiyo hii pia sijajua wamefikiria nini, lakini hatujapenda. Angemix hata kiduchu tu, hata wanaume wangeingilia hata na vistaili vyao, basi na sisi tuendelee kukamata mtaa, tuendelee kukamata huko jiji la platform zote kabisa, tuendelee kusababisha ama nini. Kwa hiyo naona kama wanawake amewapa space kubwa hivi kuliko wanaume, sijapenda. Bwana, kingine kwamba tunaona idea ni zile zile za kujipanga wanawake kama tulivyoona kwenye Tetema, kwenye Nyegezi, kwenye yani ngoma nyingi tu ambazo amewarundika rundika sana sana. Hizi idea anapenda kufanya Rayvanny, Vivan Boy Chui, tunaona ndo idea zake nyingi sana. Kwa hiyo imekuwa limited setup kali, lakini kujipanga panga kushapitwa na wakati bwana. Kuna sini amekuwa ameua kama amelala hivi, amefanya hivi vile, natika mchambuo au mgawanyiko, tunasema nyama nyingi ugali mdogo, zigawanyike gawanyike bwana, lakini sio ile mwanzo mwisho. Tunaona wamejipanga panga, inakuwa haipendezi. Pia kala za video za setup, nazungumzia vitambaa na vitu vingine, naona zinajirudia kwa sana. Lakini pia dance style yao hii niliona kama walikosea baada ya kutembea sana. Hii dance style imezunguka sana sana, kwa hiyo hata mwisho wa picha style ni zile zile ambazo tumeziona kwenye challenge, kwenye video lyrics tunaziona tena kwenye video. Kwa hiyo hazijatuhamasisha, yani tunaona kama ni amezirudia. Kwa hiyo watu wamebase sana na scenes zake yeye na bill zake yeye, lakini hizi dancing style tunaona ni zile zile ambazo tushaziona challenge nyingi za video ambazo zimepostiwa Instagram na pia hata katika lyrics yake yule mwanamke ambaye alikuwa anacheza pale. Lakini pia kuna baadhi ya scene naona kama amekiuka maadili hivi. Kwa hiyo tuendelee kuomba bwana, bwana Basata, mziki wetu unataka kwenda international bwana. Kwa hiyo kuna vitu vingine inabidi mfinyie kwa ndani, mnafinyia kidogo ili mradi tuende, kwa sababu hayajavuka hivyo, lakini tunavyojua Basata wanaga dogo bwana, si unajua kwa kuna baadhi ya kitu tu unaweza ukashangaa wakafunika kombe alafu ngoma yetu kashindwa kwenda kule ambako sisi tumepataka au tumepatarajia. Bwana niite Planta Planta. Bwana sio ni Planta Media. Bwana tunasema huwezi kuwa mjanja hapa mjini kama hujabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe ilikopo chini ya video hii, na kisha uka turn on post notification kwa ajili tu ya kupata habari zetu kwa wakati zaidi punde tu channel lako la kijanja Planta Media linapo drop all this update, na kufanya wewe kabisa kuvimba mtaani kwa kuwa wa kwanza kabisa kuhabarika na kuambia hizi taarifa bwana nimezitoa Planta Media. Bwana, nasema tu be updated na niwatakie siku njema.